Lero, lero ni lero.
Wana Azimio la Umoja One Kenya wameendeleza na mikutano yao na wafuasi wake katika kaunti ya Trans Nzoia, kinara Raila Odinga akiongoza wafuasi wake katika kuikosoa serikali kuhusu gharama ya juu ya maisha.
Hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, sisi tutarudi nyuma.
Raila Odinga akiikosoa serikali ya Kenya Kwanza kwa hatua yao ya kubuni nafasi zaidi katika serikali yao ikiwemo nafasi ya katibu mratibu, akisema kuwa hali ngumu ya maisha hairuhusu serikali kutumia fedha zaidi.
That given the prevailing economic situation in the country, we support calls for the Kenya Kwanza regime to stop or be forced to stop the creation of more offices like those of cabinet assistant secretaries.
Odinga akiongeza na kupinga uteuzi serikalini unaofanywa na Rais William Ruto, akisema kuwa serikali inawateua Wakenya kutoka kabila mbili nchini, akitaka uteuzi uzingatie pande zote za nchi.
That we strongly oppose the emerging trend of discrimination in appointment in public service by the Kenya Kwanza regime that are clearly biased in favor of one ethnic community.
Aidha, aliendeleza na shinikizo lake la kutaka bei ya bidhaa muhimu kushushwa na serikali, akiongeza kuwa alishinda kura na zaidi ya kura milioni 2, akisema ukaguzi wa seva za IEBC utathibitisha madai yake.
Na seva zikifunguliwa, nina hakika ukweli itatoka. Na kweli nasema, Bwana Ruto, wewe ulipata kura milioni 5 na 900. Na mimi Raila Amolo Odinga milioni 8 na 100,000. Mimi naongea kwa madaha, siwezi kutishwa. Unanitisha namna gani? Nilikushinda? Unanitisha na mimi nilikushinda? Kama unasema sikushinda, fungua sava, fungua sava, fungua sava.
Viongozi waliohudhuria hafla hiyo wote wakishinikiza serikali kushusha gharama ya maisha, wakisema kuwa Wakenya wanaumia zaidi na hali ngumu ya maisha.
Hii ni vita ya mwananchi wa Kenya. Ni watoto wa Kenya wanalala njaa. Ni watoto wa Kenya hawaendi shule. Ni Mkenya anakufa akikosa dawa. Kwa hivyo hii vita ni vita yako.
Tukienda safari, I want to insist, nataka nirudie, peaceful demonstrations, peaceful picketing, peaceful assembly under Article 37 of this country. Hata wazungu wanajua hiyo.
Nao ma CS ambayo anawaongeza kila siku anasema ati kazi yake na nia yake si kupeana vyeo. Saizi anapeana CAS. CS wote katika kila mwisho wa mwezi wanapata shilingi milioni 1 ukiweka yote katika ofisi yao.
Zikisalia siku 10 kati ya 14 ambazo Raila aliipa serikali kushusha gharama ya maisha, wana Azimio wameendelea kuirai serikali kutimiza matakwa yao, upande wa serikali ukionekana kutia masikio nta.